Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi mkoani Singida kuwa na mikakati ya kutumia fursa za kiuchumi badala ya kujikita kwenye sekta moja tu ili kuongeza kasi ya maendeleo mkoani hapo. Rais Samia ametoa tamko hilo wakati akihutubia wananchi katika maadhimisho ya miaka 60 ya mkoa huo yaliyofanyika katika uwanja wa Bombardier na kuwataka viongozi kuwahamasisha wananchi kupanda mazao yanayostahimili ukame pamoja na kutumia mbegu bora na za muda mfupi. Rais Samia amesema kuwa wananchi wanatakiwa kulima mazao ya alizeti, dengu na ufuta ambayo ustawi katika maeneo mengi ya mkoa wa Singida pamoja na zao la korosho ambalo pia linafanya vizuri katika maeneo mengi ya mkoa huo, huku akiagiza Wizara ya Kilimo kuhakikisha miradi ya umwagiliaji inatekelezwa katika maeneo yote yaliyobainishwa kwa ajili ya ujenzi wa skimu. Awali, Rais Samia alizindua daraja la msingi lenye urefu wa mita 100 lililopo wilaya ya Mkalama ambalo linagharimu kiasi cha takribani shilingi bilioni 11.2 na kusema serikali itaendelea kushughulikia changamoto za kisekta zinazoikabili wilaya hiyo hususan elimu, afya pamoja na maji. Juliet Justad, Ngasa TV.